Dhumuni la kuwaita waandishi ni juu ya uzinduzi wa klabu yetu ya Yombayomba Boxing Club. Klabu hii itakuwa inajihusisha na kuibua vipaji vya vijana wanaocheza masumbwi nchini Tanzania. Na klabu hii inapatikana Kibaha maili 1 mkoani Pwani. Kwa hiyo nia na kitu kilicho tu inspire mpaka kufungua klabu hii ni juu ya marehemu Michael Yombayomba ambaye alikuwa ni mmoja wa washindi katika mashindano ya ngumi Jumuiya ya Madola mwaka 1989.
Kwa majina naitwa Eli Murengo Wino. Mimi ni kocha kutoka Kenya huko. Nimefurahia sana kwa hii nafasi mmepata kuja hapa at least kuona kitu inafanyika hapa. Sasa niko hapa kidogo, nimeona maboys wako hapa na naona mbele mbele kuna kutafunguka kabisa. Sasa tulikuwa nataka tu team up na hawa watu wa Tanzania, tuende huko kwa federation pia tuone kama tunaweza saidiana tu link up. Maboys wako hapo wanaweza enda hata kucheza Kenya huko, wa Kenya pia wakuje huko kidogo. Tuinue boxing. Malengo ni at least tung'arishe, tu improve boxing mashinani huko. Maboksa wako Tanzania. In fact tumeona maboksa wako hapa, lakini ni opportunity tu peke yake ndio hawajapata, lakini kuna maboksa hapa upcoming. Nimeona kuna potential, wana potential ya kuenda. Kitu nimelia sana ni ile opportunity zao za kucheza. Wamechukua muda sana bila kupanda ring. Na pale kupanda ring ile pia inafanya profile yao inapanda, na wanaweza pata kitu ya kujimudu pia. Na wengine ni upcoming, hawana kitu ya kujishikilia vizuri. Sasa tulikuwa tunataka at least waongeze game na kutakuwa na wadhamini with the time, watakuja kusimama nao with the time.
Sasa hivi tumekuwa na timu kubwa sana. Yomba Yomba tumekuwa, ndio maana nafikiri unaona mabondia wengine wakubwa, mabondia wengine wazuri kama Saidi Bwanga pamoja na Mahadi. Hawa ni mabondia ambao tutakuwa pamoja na vile vile kutakuwa na mabondia wengine wengi, lakini hawa ndio wa kwanza ambao wanaonekana. Kwa hiyo kuna Saidi Bwanga, kuna Mahadi. Na mimi kama kapteni nipo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na mabondia pamoja na wenzangu tunafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunafikia hadi zile level za kimataifa. Kwanza kabisa nimefurahi kwanza uongozi wangu kumleta kocha kutoka Kenya na ameshawasili yuko hapa. Lakini vile vile japokuwa kulikuwa na mipango ya kuwaleta makocha wengine na wengine tayari tushawasiliana nao kutoka Uingereza, Cuba pamoja na Ghana. Lakini kocha kutoka Kenya ameshawasili, tutakuwa naye hapa na tumekuwa naye katika mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru na changamoto ambayo tumejiona tuko nao au kitu ambacho tumepungukiwa ni kwamba ni opportunity, tuna nafasi hatuzipati kwa wakati mzuri, lakini tupo tayari na tupo fiti.
Kitu kipekee ambacho kimenishawishi nije hapa ni kwamba tulikuwa na blaza yetu mmoja alituunganisha, kuna mahali alituona akaona hawa watoto wana vipaji, kwa nini siwakutanishe wakafanya jambo? Tukatafuta sehemu sahihi, tukaona sehemu sahihi ni Yomba Yomba, na ni kweli nimefika eneo kubwa, vifaa kama mnavyoona, watu wanapiga begi, watu wote wamevaa glove, wameenea. Kwa hiyo kilichonishawishi ni kwamba vifaa, pia kuna uongozi mzuri, mazoezi mazuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa na ujio wa kocha kutoka Kenya. Nadhani mmeona hapa tumekuja kupata maarifa mapya kwa kocha wetu kutoka Kenya, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitrain na mabondia na makocha wetu hapa hapa ndani, lakini kuna utofauti kidogo na kuna tulivyojifunza kama mimi kama Saidi Bwanga.
Kwa majina naitwa Mahadi Bakari Jeiala, na miaka 15. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazoezi hapa na kocha mpya wa kutoka Kenya. Mimi kilichonivutia hapa maana yake kuna mabondia wakubwa na wazuri wakina Loren, Brother Loren na kina Saidi Bwanga. Ndio maana sasa hivi wameleta kocha kutoka Kenya, mimi nimejivutia sana. Kuingia kwenye professional mimi mpaka kwanza nataka nianzie amateur. Maana yake amateur ndo mfumo wa ngumi. Nikitoka amateur ndo kama miaka 18 18 ndo nitaingia professional kwa uwezo wa Mungu. Malengo yangu mimi nataka Mungu anijalie niwe bondia mkubwa hapa Tanzania na nje. Kwa sababu mchezo wa ngumi kama ukiwa huna mazoezi ndio utakuwa unaogopa, lakini ukiwa unafanya mazoezi kwa bidii na ukiwa una akili ya ngumi, basi Mungu atakujalia utafanya vizuri.
Majina yangu naitwa David Yombayomba, ni mwasisi wa timu ya Yombayomba Boxing Club. Lengo na madhumuni ni kumwezi kijana wangu ambaye mtoto wangu anaitwa Michael Yombayomba ambaye alileta medali ya Jumuiya ya Madola mwaka 98 Kuala Lumpur, Malaysia. Nikiangalia obvious kwamba wamemsahau Katika Tanzania. Lakini mimi nikasema hapana, haiwezekaniki kusahaulika kwa sababu mpaka leo hii hatujawahi kupata medali ya dhahabu mpaka leo ya Jumuiya ya Madola. Kutokana na hayo nikaona nianze polepole, lakini hatimaye malengo yanakamilika. Timu hii au klabu hii ina wachezaji 20, 13 wa ngumi za ridhaa, 7 wa ngumi za kulipwa. Na maono yanaonekanika katika hawa wachezaji, vipawa vipo, uwezo upo. Ambacho tunachohitaji sasa hivi ni kupata support kutoka sehemu mbalimbali, hasa kuangalia mkoa wa Pwani kunafanyika nini. Nilipogundua kufuatilia mkoa wa Pwani ndo mwanzo wa ngumi Tanzania, kabla Dar es Salaam kuitwa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Mimi ni mwalimu, nilikuwa mwalimu wa timu ya taifa Tanzania. Obvious kwamba lazima mchezaji yoyote apitie ngumi za ridhaa, ndio kwenye msingi wa ngumi. Na bahati nzuri wachezaji wangu ambao wameenda kwenye ngumi za kulipwa wameshacheza ngumi za ridhaa, na wengine walikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo haya maono ambayo ameona waziri ni mazuri. Tutajenga misingi mizuri na tutapata mabondia wazuri kuwakilisha Tanzania katika sehemu nyanza mbalimbali.
Yomba Yomba Boxing Club.
Hapa ushindi tu.